Na tafadhali nikikwambia ni dakika 2, ni dakika 2, utoe rambirambi, maana ukiomba kura hapa hakuna zako, zote za Mariakani ni zangu zizi. Elo zatangaza, usiende wasiwasi.
Asante sana kakangu Juma Konde. Kwa majina naitwa Gibson Unda. Ni kijana kutoka Kayafungo na pia ni mgombeaji wa kiti cha udiwani, yani cha MCA kule Kayafungo, na pia hapa nyumbani haha ni hahawe manake misomo wambula haha kyalo kwa mzimzino kwa katano arua. Kwa hivyo hapa niko nyumbani, mimi najisikia huru na nashukuru. Kwa hivyo wacha niseme ya kwamba poleni wa Mwangoa kwa wale ambao wametokea, inaitwa double tragedy kwa lugha ya Kiingereza, ya kwamba watu wawili wamepotea kwa wakati mmoja. Lakini nataka niseme kitu kimoja. Kakangu amesema kwamba 2022 inafika na lazima watu wajishanue ama waanze kusema sera zao ama ajenda zao. Mimi sijakuja hapa kupiga kampeni, lakini huwa naongea swala moja ambalo naliona ni muhimu na linahusu wananchi wetu, ya kwamba mara nyingi tunachagua viongozi kulingana na mfuko wako. Ya kiza ama akiwa wana gara na pewa ulongozi, lakini baada hapo wanapofikiria hawa matajiri ni tofauti. Nataka sasa hii tuwe na desturi ya kuchagua watu kulingana na sera ama kulingana na manifesto yake yule mtu ambaye ameibeba. Tumeona hata juzi hapa masuala ya Mgoya watu wakizungumzishwa, especially kule area yangu ya Kayafungo. Swala nyeti sana lakini nitalizungumzia. Atu vipi mangu ambole Mgoya kura ukayafungo ro sehemu ya kwa ukiro mzoro na mkutano, na kufikia tarehe 1 watu wakasema watolewe. Kuna haja ya viongozi wao wanaweza kukaa na watu na wakazungumza. Ideas ni muhimu katika kuhakikisha kwamba maendeleo yanaletwa chini. Watu wetu lazima wahakikishe kwamba wanakaa katika mahali pazuri na historia yetu iangaliwe, sio watu kufukuzwa, lakini watu wahakikishe kwamba emu tukimwambia mbole kufikira tarehe fulani uzamanya nendahi. Kwa hivyo lazima viongozi wetu wawe watu wa amani. Hawa wanajeshi ni wenzetu, ni majirani zetu, wawe ni watu ambao tunaweza kaa nao chini, fuka go fuka nena. Usimwone Yesu kachimbira, usione bunduki kachimbira. Lazima watu wakae chini waweze kuzungumza. Maswala ya Marekani huwa inapenda sana kwa sababu hata Kayafungo yangu ipate maji kule lazima pipe ianze kupita kutoka Marekani. Hata moto ufike Kayafungo lazima Marekani iwe iko sawa. Vikara hawa Marekani si heuza kwa kura za kazi hiyo. Lakini function kala kala wanasakula vilongozi, furasa kula vilongozi wala mnadima. Kayafungo yangu Mnyenzeni pale hakuna maji, nasikitika sana. Ukaenda Kavuka huko hakuna maji, Gotanka kuna maji. Lakini hilo ni swala ambalo likianza hapa Marekani vizuri, linaweza likashughulikiwa na tuhakikishe mambo yanafanyika vizuri. Vijana tuamke jamani. Hii kiti ya 2022 tusiachie wazee peke yake. Tuchangamke, tupiganie viti, msilole tumbo. Msiangalie eti mtu sijui ana nini wala na nini. Watu waje katika ground watetee haki ya wananchi. Ugatuzi umekuja, tukiwacha funoricha kairi yao. Ugatuzi umekuja hapa Kilifi, pesa ziko hapa Kilifi. Na ajenda ya mageuzi sio ajenda ya Kilifi County peke yake, sio ajenda ya serikali kuu peke yake. African Union wanaangalia, United Nations wanaangalia. Kwa hivyo tunahitaji viongozi ambao wanaweza wakaenda kabisa kule Nairobi, washirikiane na mabalozi kuhakikisha kwamba ajenda ya mageuzi inafanyika kitaratibu na katika hali ambayo iko sawa. Yangu ni hao machache. Mungu awabariki na poleni sana Mwangoa, asanteni sana.
Haya, unamanyona ndimo kenda hajani ukakala kutsenzera kamba za mutsango ukanofanya mambo mutsango shinda wenye mozi na kaga. Basi naomba uniruhusu nitangaze mambo mawili hapa. Nimepokea simu ya Chifu Harrison Katoi.